Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo nataka nikusafirishe kidogo, nikurudishe katika bara la Afrika, hasa katika eneo la Sahil, eneo ambalo bila shaka linakusanya nchi nyingi, lakini actually leo nataka tukaizungumze hasa nchi ya Bukinafaso, na hii ni kutokana na shambulizi lililotokea tarehe 24 lililopelekea kufariki kwa watu takriban 200 na majeruhi takriban 140. Shambulizi ambalo linaonekana ni pigo kubwa kwa serikali ya Rais Ibrahim Traore. Shambulizi ambalo linaonekana limekuwa organized na kutekelezwa na kundi la Jamaatul Islam wal Muslimin, kikundi ambacho actually makazi yake yanapatikana hasa katika nchi ya Algeria, lakini kwa siku za karibuni kimesambaa katika sehemu kubwa ya eneo la Sahil au sehemu kubwa ya nchi za Afrika Magharibi, ikiwemo nchi ya Mali, nchi ya Bukinafaso, nchi ya Niger, lakini vile vile kimekwenda mbali zaidi mpaka katika nchi kama za Benin pamoja na nchi ya Ivory Coast na pamoja na nchi ya Ghana. Swala la tatizo hili ambalo limejitokeza kwenye tarehe 24 mwezi wa 8 linafananishwa sana na tukio lililojitokeza katika nchi ya Mali mwishoni mwa mwezi wa 7, tukio la kushambuliwa kwa wanajeshi wa nchi ya Mali pamoja na wanajeshi wa nchi ya Urusi ambao wamekuwa wakisaidiana na wanajeshi wa nchi ya Mali kupambana na vikundi vya wanamgambo wa Kiislamu wanaopatikana katika eneo la Sahil. Tukio ambalo actually lilitokea katika eneo la Kidal katika nchi ya Mali, lakini lilipelekea malalamiko mengi kutoka katika nchi ya Mali pamoja na nchi ya Niger, hasa kuilalamikia nchi ya Ukraine kwamba silaha ambazo zinasambazwa na nchi ya Ukraine katika eneo la Sahil kwa lengo la kupambana na nchi ya Urusi ndilo linalopelekea wanamgambo wa Kiislamu kupata silaha katika eneo la Sahil, kitu ambacho kimepelekea pia maafisa wakubwa katika nchi ya Mali ikiwemo Mamadou Diop ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Mali kulalamika katika OIC, Organization of Islamic Countries, ile taasisi ambayo inakusanya nchi ambazo zina Waislamu wengi, kulalamika. Lakini vile vile nchi ya Mali ikaamua kupeleka malalamiko yake katika Umoja wa Mataifa, ikikusudia ikiwezekana kukata mahusiano moja kwa moja, na wamefanya hivyo. Nchi ya Mali imefanya hivyo pamoja na nchi ya Niger imeweza kufanya hivyo. Tukio lililojitokeza tarehe 24 asili yake inaonekana kwamba nchi ya Bukinafaso au serikali ya Bukinafaso inayoongozwa na Ibrahim Traore ilikuwa ikifahamu kwamba kuna tukio litajitokeza. Kwa hivyo tarehe 23 walitoa oda au walitoa amri kwa wananchi kuchimba sehemu ya mitaro ili kuweza kuzuia movement yoyote inayoweza kufanyika katika eneo la Barsalogho ambalo linapatikana katika mji wa Kaya pale katika nchi ya Bukinafaso, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba actually sehemu ya kaskazini mwa nchi ya Bukinafaso zinaonekana kuna harakati nyingi sana ya vikundi hivi, ikiwemo kikundi hiki cha Jamaatul Islam wal Muslimin kinachopatikana hasa katika maeneo pia ya kaskazini mwa nchi ya Bukinafaso. Kwa hiyo wakati harakati hizo zinafanyika kwa ajili ya kuchimba mitaro ili kuweza kuzuia movement ya vitu kama magari na mfano wake, ikafanyika ambush na wakafa watu takriban 200 pamoja na kupatikana majeruhi 140. Serikali ya Bukinafaso inasema wengi waliofariki walikuwa ni wananchi wa kawaida, lakini kiongozi wa kikundi cha Jamaatul Islam wal Muslimin Iyad Ag Ghaly amezungumza akasema kwamba wao walioshambulia wameshambulia zaidi wanajeshi, hawakushambulia mwananchi wa namna yoyote. Kwa hivyo walishambulia kama ni wanajeshi kulingana na perspective ambayo inazungumzwa na kikundi husika, au kama ni wananchi kwa mujibu wa maelezo ya serikali ya Rais Ibrahim Traore. Lakini mwisho wa siku ni kwamba washambuliaji waliweza kuchukua baadhi ya watu mateka, lakini vile vile waliweza kuchukua silaha, lakini vile vile waliweza kuondoka na gari ya ambulance. Kikundi hichi kama tumesema kimesambaa sehemu nyingi na kimekuwa kinasababisha chaos katika maeneo mengi ya Niger, katika nchi ya Mali, katika nchi ya Bukinafaso pamoja na nchi zingine.
Na katika nchi ya Bukinafaso inaonekana ni shambulizi la pili baada ya kuwa kuna shambulizi ambalo lilifanyika mwaka 2021 kabla ya kuingia kwa Ibrahim Traore mwaka 2022. Mwaka 2021 kuna tukio lilifanyika katika mji wa Solhan ambao lilipelekea pia kufariki kwa watu takriban 100 160. Mwendelezo wa mashambulizi haya ni kile ambacho tulipata kuzungumza katika moja ya video zetu ambayo ilikwenda kwa anwani ya Urusi katikati ya Afrika. Tulizungumza kwamba kutokana na hizi nchi tatu, nchi ya Niger, nchi ya Mali pamoja na nchi ya Bukinafaso kutangaza kujitoa katika ECOWAS, hatua ya kwanza, lakini vile vile kuwafukuza Wafaransa na sehemu nyingine kuwafukuza Wamarekani ambao majeshi yao yalikuwa katika eneo la Sahil, ambao actually mwanzo wa kuja kwao hasa ilikuwa ni kwenye mwaka 2012 baada ya kundi la Ansaruddin kushika sehemu kubwa karibia nusu ya nchi ya Mali, ambao toka mwaka 2012 actually walikuwa wako katika maeneo hayo, lakini baada ya kuwa wananchi hawaoni kwamba kuna improvement ya namna yoyote, hivyo wakaamua kuwaswaga Wafaransa na kuwaswaga vile vile baadhi ya vikosi vya Kimarekani. Kwa hivyo tulizungumza katika video ile kwamba tulichokuwa tunategemea ni hiki ambacho kinaendelea, kwamba mashambulizi yatakuwa ni mengi yatakayokuwa yanafanyika, mashambulizi yatakuwa ni mengi yatakayokuwa yanafanyika, lakini moja katika lengo la mashambulizi haya kufanyika actually ilikuwa ni kuzorotesha hizi serikali. Ndicho kinachoonekana. Inaonekana kabisa ni mrengo wa kuzorotesha hizi serikali, kwa sababu kama hivi inavyozungumzwa kwamba jeshi la Ukraine au baadhi ya special forces za Ukraine zimekuwa zikishirikiana na baadhi ya hivi vikundi kwa ajili ya kufanya attack kama ni sehemu ya kufungua fronti nyingine, ukiachilia mbali fronti ambayo inapatikana katika nchi za Ulaya mipakani mwa Urusi pamoja na Ukraine, lakini vile vile inaonekana kwamba kuna fronti nyingine imejaribu kufunguliwa ili kusababisha disturbance kubwa. Na tulizungumza pia kwamba mgogoro wote unaoendelea katika sehemu za Ulaya, midhali kwamba Urusi atakuwa anahusika katika mgogoro huo, basi unategemea kwamba katika sehemu zote ambazo Mrusi amepeleka actually wanajeshi wake kwa lengo la kusapoti sehemu ya usalama wa nchi husika, pia tunategemea kwamba kuna mashambulizi yatakuwa yanafanyika katika maeneo hayo kama ni sehemu ya kufungua fronti nyingine katika yale maeneo, katika maeneo husika. Sasa mpaka sasa hivi ripoti zinaonyesha kwamba sehemu kubwa ya kaskazini mwa nchi ya Bukinafaso imekuwa ni sehemu ambayo inakuwa controlled hasa na vikundi hivi. Na ukiangalia eneo la Sahil, maanake viko vikundi vingi ambavyo vinashirikiana katika movement hii. Maanake sio hao tu Jamaatul Islam wal Muslimin, lakini kuna vikundi vingine kama Ansaruddin, kuna vikundi vingine kama Ansarul Islam in Bukinafaso, kuna vikundi vingine kama Akim Al-Qaida in Islamic Maghrib ambao makazi yake makubwa yanapatikana pale katika nchi ya Algeria, ambao ni kikundi kimezalisha hivi vikundi vyote kama hivyo Ansaruddin imezalisha vikundi kama Jamaatul Islam wal Muslimin, na kuna vikundi vingine kama Al-Murabitun ambacho kinaongozwa na Mukhtar bil Mukhtar. Sasa shida kubwa inayotokea ni kwamba vikundi hivi vinakusanya kwanza wapiganaji ambao wameshazoea mazingira ya jangwa kwa muda mrefu sana. Wamezoea mazingira ya kukaa katika majangwa kwa muda mrefu sana. Na wanapokaa katika majangwa, maana yake wanajua namna ya kujificha na wanajua namna ya kufanya ambush katika yale majangwa. Lakini kingine, tatizo kubwa la eneo husika, yani kuanzia nchi ya Mali, kuanzia nchi ya nchi ya Niger, nchi ya Bukinafaso, manake ni nchi ambazo kwa upande mmoja au mwingine zinaruhusu movement za wapiganaji kuingia, kwa sababu kwa mfano ukiangalia katika nchi inayopakana kidogo na nchi ya Mali, nchi ya Mauritania, ni nchi ambayo kwa kiasi kikubwa ina wapiganaji kama wale wa Akim Islamic in Maghrib. Kwa hiyo maana yake movement za kutoka maeneo kama ya Mauritania kuja katika eneo la Mali na kusambaa katika maeneo mengine ni jambo ambalo linaonekana ni jepesi. Lakini vile vile wapiganaji wamekuwa wakiflow kutoka katika maeneo mengine kama ya nchi kama za Chad na mfano wake kuingia katika maeneo kama hayo ya Niger, kuingia katika maeneo kuja mpaka katika maeneo ya Mali na maeneo ya Bukinafaso. Na ukiangalia kwa mfano kama kikundi cha Jamaatul Islam wal Muslimin, kwa kiasi kikubwa miaka ya nyuma ilikuwa kinaonekana kipo kaskazini mwa nchi ya Mali, lakini baadaye wakatengeneza kundi lingine pale katikati ya nchi ya Mali inaitwa Katiba Masina. Baada ya kutengeneza kikundi kile, maanake ikawa kama kinatoa support kubwa sana kwa kundi kubwa hilo la Jamaatul Islam wal Muslimin, na kisha baadaye wakaanza kuleta disturbance katika maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Bukinafaso, kuzingatia kwamba Bukinafaso iko chini kidogo mwa nchi ya Mali. Kwa hiyo ikanasababisha chaos katika sehemu ya kaskazini mwa Bukinafaso, ikanasababisha tena matatizo mengine katika sehemu za kaskazini magharibi mwa kusini magharibi mwa nchi kama ya Niger na mfano wake. Ndio mazingira ambayo kiuhalisia jinsi yalivyo. Sasa ukiangalia umbali wa tukio lililotokea katika maeneo ya Barsalogho yanayopatikana katika eneo la katika mkoa wa Kaya, umbali wa tukio lilipotokea mpaka katika senta kabisa ya mji wa Kaya ni takriban kilomita 400. Lakini mji wa Kaya ndio stronghold ya mwisho, maanake ndio tunasema kwamba ndio senta ya kijeshi kubwa ya mwisho ya nchi ya Bukinafaso kabla hujaingia katika mji wa Ouagadougou ambao ni makao makuu. Kwa hiyo ushirika umekuwa ukifanyika, kwa mfano wa nchi ya Urusi kujaribu kusapoti katika movement hizi za kupambana na hawa wanamgambo. Katika nchi ya Mali kwa kiasi fulani wamefanikiwa kuwasogeza baadhi ya vikundi hivi kama Jamaatul Islam wal Muslimin mpaka katika mipaka ya nchi ya Algeria. Lakini katika nchi ya Bukinafaso imeonekana kwa siku za karibuni movement imekuwa inakwenda kwa haraka sana, pamoja na kwamba kuna juhudi ya kujaribu kuwazuia, lakini movement inakuwa inakwenda kwa haraka sana kiasi cha kuhofisha kwamba kuna uwezekano mkubwa kama hali itaendelea hivi, kuna mambo mawili yanaweza kujitokeza. Jambo la kwanza, inawezekana serikali ikaanguka. Inawezekana serikali ikaanguka kwa sababu kana kwamba eneo la Ouagadougou linazingirwa. Maana yake ukiangalia sehemu ya kaskazini mwa nchi ya Bukinafaso inaonekana kwamba maeneo kama katika mikoa kama ya Sahil inaonekana kwamba wanamgambo wameshika mahala pakubwa. Ukiangalia katika maeneo ya kaskazini magharibi pia the same. Kwa hiyo ina maana kana kwamba ile sehemu ya Ouagadougou inakwenda kuzingirwa. Lakini vile vile kama movement itakwenda kwa staili ya namna hii na mji wa Kaya ukaja ukaanguka, maana yake automatically kuna uwezekano mkubwa wa sehemu ya mji wa Ouagadougou pia vile vile ikaja kuanguka. Kwa hiyo issue kubwa ambayo sasa hivi tunaitazama ni kwamba mambo yatakayotokea huenda yakawa ni mambo mawili. Kwanza, kuna uwezekano wa serikali kama tulivyosema kwamba inawezekana serikali ikaanguka kwa kuzingatia kwanza movement hizi za hawa wapiganaji ambao wamekuwa wakizifanya, lakini vile vile ukiachilia movement ambazo zinafanywa na wapiganaji, vile vile pamekuwa kuna coup na counter coup. Yaani pamekuwa kuna majaribio ya kufanya mapinduzi na majaribio ya kuzuia mapinduzi yasifanyike. Yamefanyika majaribio mengi ya kumpindua Rais Ibrahim Traore, lakini pamekuwa pia kuna counter move. Kuna move nyingi ambazo zinafanyika kwa lengo la kuzuia hayo mapinduzi yasiweze kufanyika. Kwa hiyo ukiangalia movement ya wanamgambo jinsi wanapokuja, lakini vile vile ukiangalia movement ya ndani ya baina ya wanajeshi wenyewe kwamba wengine wanataka wampindue Rais Ibrahim Traore, maana yake kuna uwezekano mkubwa pakatokea shida katika utawala wa Rais Ibrahim Traore. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunaliona. Lakini jambo la pili katika yale ambayo tunayaona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hili eneo likabadilika tena likaja kuwa ni kama mfano wa Syria. Maana mapigano yakawa ni mengi, isijulikane serikali iko wapi na isijulikane wanamgambo wako wapi, kwa sababu zifuatazo. Kwamba kinachoonekana ni kwamba hata wanajeshi ambao wanaonekana wanapanga njama za kumpindua Rais Ibrahim Traore, mwisho wa siku maana yake inabidi washirikiane na vikundi kama hivi, kushirikiana na vikundi kama hivi ili kuweza kusababisha destabilization, kujaribu kuvuruga ule utulivu unaokuwepo. Maana yake lengo kubwa inakuwa ni kwamba hii serikali iweze mwisho wa siku iweze kuanguka na ikiwezekana waingie watu wengine. Lakini vile vile tunachelea kwamba kuna uwezekano kwamba nyuma ya pazia vikundi hivi wakati mwingine huwa vinatumika sana sana na nchi kubwa, nchi kama Marekani. Tumeona katika kundi kama la Islamic State information nyingi zinaonekana kwamba sometime mara nyingi huwa linatumika na nchi kubwa kama hizi za Marekani na mfano wake. Na ukizingatia kwamba sasa hivi kuna formula mpya imekuja katika masuala ya kijeshi, formula ya kutumia proxies. So proxies maana yake ni kama vikundi ambavyo vinatengenezwa kwa lengo la kupigania maslahi ya hizi nchi kubwa kubwa. Ukiangalia kama huyu Rusia wanao Wagner na mfano wake. Ukienda katika nchi kama Ukraine wanao wale Azov, ambao Azov kiuhalisia ilikuwa ni kundi ambalo limepigwa marufuku kwa maana ya kwamba lilikuwa linafungamanishwa kabisa na masuala ya ugaidi, lakini vile vile Umefungamanishwa na baadhi ya sera nyingi ambazo ni sera za Nazi, wale lile I mean, kile chama cha Adolf Hitler kilikuwa kinatawala pale Ujerumani. Lakini mwisho wa siku kwa sababu ya maslahi yaliyopo ya ugomvi baina ya Urusi na Ukraine, Marekani imeondoa vikwazo katika kundi hili la Azov na mwisho wa siku linakuja kutumika katika kupigana na nchi kama ya Urusi. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna uwezekano mkubwa pia hizi nchi kubwa zikawa zinahusika, kwa sababu pia kwa kuchunga maslahi mengi yamekwenda kuharibiwa. Maslahi mengi ambayo yalikuwa yanapatikana katika eneo la Sahil yamekwenda kuharibiwa kwa kiasi kikubwa baada ya wanajeshi kufanya mapinduzi katika sehemu ya Mali, kufanya mapinduzi katika sehemu ya Niger na kufanya mapinduzi katika sehemu ya Bukinafaso, na mwisho wa siku kuwaambia wale wanajeshi wa nchi kama za Ufaransa na Marekani waondoke kabisa katika zile nchi. Hiki ni kitu ambacho katika vitu ambavyo tunaviona kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba hizi nchi kubwa zikawa zinashiriki kwa upande mmoja au mwingine kuweza kufanya destabilization ya scenario jinsi ilivyo. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba mpaka sasa hivi kuna uwezekano mkubwa wa sio Bukinafaso peke yake, bali mpaka nchi ya Niger, mpaka nchi ya Mali zikapoteza sehemu ya ardhi. Kuna uwezekano mkubwa sana zikapoteza sehemu ya ardhi kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo. Kwanza kabisa kwa mazingira ya kiuchumi, kwamba tulizungumza siku za nyuma tukasema kwamba eneo la hizi nchi tatu, maana yake nchi ya Bukinafaso, nchi ya Mali, nchi ya Niger, ni nchi ambazo tunaziita kwamba ni landlocked countries. Ni nchi ambazo hazina access ya moja kwa moja ya bahari. Kwa hiyo maana yake wanapokuwa wanahitaji vitu vingi kutoka nje, lazima waingie katika negotiation na nchi zingine ambazo zilizoko pembezoni yake, ambapo miongoni mwa nchi hizo ni nchi za ECOWAS ambazo kiuhalisia wamevunja nazo mikataba. Kwa hivyo jambo la namna hii maana yake linapelekea hizi nchi kulazimika kuingia katika mikataba mingine ya kibiashara ili kuweza kuruhusu inflow, kuruhusu baadhi ya vitu kuingia, aidha kupitia katika nchi kama za Algeria au kupitia katika nchi kama za Mauritania, Senegal au Chad kwa upande wa mashariki, au kusini katika nchi kama za Benin au Nigeria na mfano wake, ili kuweza kuruhusu baadhi ya movement za kiuchumi pia ziweze kuendelea vizuri. Sasa ukichanganya hali ya usalama kuwa haiko sawa katika eneo kubwa la kaskazini, ambayo inapelekea baadhi ya watu kukimbia, kwa sababu katika eneo tu la Sahili kiujumla, watu takriban milioni 2 wamekuwa displaced, wametoka wakimbia katika makazi yao kwa takriban miaka 10. Watu takriban milioni 2 wamekimbia katika makazi yao. Katika eneo tu la Bukinafaso peke yake kwa takriban mwaka jana, mauaji yaliyotokea hapa na pale baina ya hivi vikundi pamoja na serikali imepelekea takriban kama watu 8,000 wamefariki katika matukio tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa ukichukua hali ya usalama jinsi ilivyo, kwamba kuna maeneo maana yake yanakuwa hayakaliki kwa sababu ya kuhofia zile movement ambazo zinafanywa na wanamgambo. Na ukiangalia pia mahusiano ya kiuchumi ambayo sasa hivi yamekuwa disturbed kwa hizi nchi kujitoa katika ECOWAS, tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ikakosekana financial support ya moja kwa moja au support za kiuchumi za moja kwa moja kuweza kusapoti baadhi ya harakati za kijeshi za kupambana na wanamgambo ambao wamekuwa wakiendelea kukua siku baada ya siku katika eneo la Sahil. Ukiachilia mbali kwamba hata tukio hili lilivyojitokeza na matukio mengine ya mfano haya yalipokuwa yanajitokeza, nchi nyingi ambazo zinaonekana kwamba zilikuwa zina majeshi yake pale na kisha zikafukuzwa zikaambiwa ziondoke pale, zimekuwa kana kwamba zinafurahia kiwango fulani. Zimekuwa kana kwamba zinafurahia kwa kiwango fulani kwa sababu wenyewe, ili kuonyesha kwamba wenyewe walipokuwepo matukio fulani fulani yalikuwa hayatokei, lakini kiuhalisia sababu ya kuambiwa pia waondoke ni kwa sababu lengo la kuja kwao pale ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta usalama, lakini usalama ulipokuwa haupatikani wakaambiwa wanatakiwa waondoke. Huo ndio uhalisia jinsi ulivyokuwa. Lakini sasa hivi pia situation inapokuwa inaendelea kwamba hali ya usalama inakuwa haijakaa sawa sawa, kana kwamba ukiangalia katika ripoti ambazo zinatoka katika baadhi ya nchi za magharibi, kana kwamba wanafurahia kwamba wao walipokuwepo haya, lau wao wangekuwepo basi haya yasingeweza kutokea. Kwa hiyo huo ni sehemu ya uhalisia ambayo kidogo umekuwa unaonekana. Ama jambo la mwisho ambalo tunaliona ni kwamba kwa sasa hivi Nchi ya Urusi inalazimika ipigane katika fronts nyingi ili kulinda maslahi yake, kwa sababu hizi nchi zinakubali kuingia katika mikataba na nchi kubwa kama ya Urusi kwa lengo la kwamba waweze kuimarisha sehemu ya usalama wao. Maanake usalama unapokuwepo ndipo inapelekea mazingira pia ya uzalishaji wa uchumi uweze kukaa sawa sawa, na usalama unapokuwa haupo, maana yake mazingira ya uchumi yanakuwa hayajakaa sawa sawa. Sasa tunasema kwamba italazimika ipigane katika front nyingi nchi ya Urusi ni kwa sababu kikundi ambacho kinatoa support pale ni kikundi cha Wagner, na Wagner ni biashara. Maana yake sasa hivi hizi nchi kubwa zinatengeneza vikundi vya kwenda kutoa support za kiusalama katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu ile ni biashara. Ni biashara ya aidha mnalipa pesa ili wawape usalama au la, maanake mnatoa access ya wao kwenda katika sehemu za madini, kwa mfano kama dhahabu, sehemu kama uranium. Ukiangalia nchi kama Niger ni nchi ambayo ina uranium nyingi sana na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hivyo ili kuweza kuimarisha sehemu pia ya uchumi wa nchi kubwa kama ya Urusi katika maeneo ya mbali na nchi ya Urusi, inalazimika ni lazima ikubali kutengeneza fronts nyingine ambayo itakuwa ni strong fronts ili kuweza kupambana kulinda maslahi yake katika eneo la Sahil, ambao maslahi yake yanapokuwa yanalindwa katika eneo la Sahil, hasa katika hizi nchi tatu, maana yake inakuwa imedisturb kwa kiasi kikubwa presence au uwepo wa nchi kubwa kama nchi ya Ufaransa katika eneo la Sahil, ambao yeye alikuwa ni mtawala wa maeneo yale. Na mwisho wa siku maana yake sehemu ya hizi nchi tatu, kwa mfano nchi ya Niger, nchi ya Burkina Faso na nchi ya Mali, usalama wake unapokuwa unaimarika, maana yake ni biashara pia kwa nchi za pembezoni yake, ambayo inawezekana pia usalama ukawa hauko sawa. Nchi kama hizo za Benin ambayo inaonekana pia kuna presence au kuna uwepo wa vikundi kama hivi, nchi kama ya Ivory Coast inaonekana pia kuna uwepo wa vikundi kama hivi, nchi kama Mauritania pia kuna uwepo wa vikundi kama hivi. Kwa hiyo ile inakuwa ni biashara. Kwa hiyo ili kuweza kumaintain na kuweza kucontrol zaidi sehemu ya maslahi yake katika nchi za Afrika, maana yake italazimika kuweza kufungua front nyingine ili kuweza kusupport baadhi ya activities zake katika nchi ya Afrika. Sasa jambo la msingi la kuondoka nalo ni kwamba kulingana na movement jinsi inavyokwenda na madhara jinsi yanavyoweza kujitokeza, je, serikali ya Rais Ibrahim Traore itaendelea kuwepo katika nchi ya Burkina Faso kwa siku zijazo? Bila shaka hili ni swali la msingi sana la kutazama, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda inaonekana wanamgambo wanazidi kusogelea katika mji wa Ouagadougou. Hii ni taarifa fupi ambayo tulisema tukuletee ili walau uweze kupata update ya kile kinachoendelea katikati ya Afrika tukihusianisha na influence ya siasa ya dunia. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.